Pamoja na mapambano yanayoendelea hapa nchini dhidi ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya COVID-19, mkuu wa mkoa wa Morogoro Loota Ole Sanare amesema kanisa lolote litakalobainika halifuati taratibu na maelekezo ya serikali ya kujikinga dhidi ya ugonjwa wa corona litafungwa. Ameyasema hayo leo alipotembelea katika kanisa la KKKT Usharika Kuu Bungo ili kujidhihirisha hatua iliyofikiwa na wakuu wa makanisa kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa corona, ambapo amelipongeza kanisa hilo kwa hatua nzuri iliyofikiwa.
Pale tutakapojiridhisha kuna kanisa ambalo halifuati taratibu na maelekezo, mchungaji, hatutasita kufunga. Tutafungua baada ya corona kuondoka. Lazima tufuate taratibu tunazoelekezwa, tukae kwa umbali. Hapa mimi nimejiridhisha, at least mtafuata. Asanteni sana, tujipe makofi.
Katika hatua nyingine, Sanare amewataka wananchi kila mmoja mmoja kwa imani yake kumwomba Mungu atuepushe na hili janga pamoja na kuendelea kuchukua tahadhari hususan makanisani na misikitini dhidi ya ugonjwa wa corona.
Moja, aombe kwa imani yake, Mwenyezi Mungu aondoe hili ugonjwa. Lakini kama nilivyosema, omba wakati unahangaika kujisaidia mwenyewe kwa kuchukua tahadhari zote zinazosemekana. Hakikisha huko makanisani kweli tunapendana, tuna na kitu kinaitwa bana, tupeane na mikono. Hiyo hapana.
Kwa upande wake, mchungaji kiongozi wa kanisa hilo, Mchungaji Emmanuel Tengeneza, ameunga mkono uamuzi huo wa kufunga makanisa yasiyofuata taratibu za kujikinga na ugonjwa huo, huku muumini wa kanisa hilo amesema kuwa ni muhimu viongozi wa nyumba za ibada kuchukua tahadhari za kujikinga na ugonjwa wa corona.
Swala la kusema kwa makanisa ambayo hayatimizi masharti yafungwe, hii ni sahihi, lakini pia elimu iendelee kutolewa, kwa sababu inapotolewa inasaidia. Labda wachungaji wa maeneo hayo wapewe elimu hiyo sana, kwamba jamani, msipofanya hivi basi mtafungiwa, ili isije ikatokea wakaona vile labda tumeonewa na hivi.
Kutokana na kauli ya serikali, ni muhimu viongozi wetu wachungaji, viongozi wetu wa dini wachungaji, pamoja na viongozi wa misikiti, mashehe, maimamu, tuweze kuchukua tahadhari ya kufata maelekezo haya ili tusije tukafungiwa nyumba zetu za ibada, yani.
Nikiripoti kutoka katika kanisa kuu Bungo mkoani Morogoro, mimi ni Elizabeth Sagati, MSJ TV.